Karibuni tena pesa kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini ya mjambo mkazi mafya mimi jambo, na kama huku mpya kwenye channel karibu sana. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe, na ukisha subscribe naomba usisahau kubonyeza kwenye kengele hapa chini, kuna kengele unakabonyeza kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa natoa video mpya. Pia naomba usisahau kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. Na leo tunakuja kuongelea kitu ambacho kinatusumbua watu wengi sana, ambacho ni kuitwa wewe ni mbaya, wewe una sura mbaya, wewe haufai. Yaani hasa mtu akikwambia wewe ni mbaya, una sura mbaya, mtu anajisikia kama vile mtu amekuchoma kisu kwenye moyo wako. Na hii kitu huwa kinasumbua sana kama bado uko msichana mdogo, uko kijana mdogo, ni kwa sababu saa nyingine mtu hauna mtu wa kuongea naye, mtu wa kuuliza labda unajisikiaje, vitu kama hivyo. Na mara nyingi mtu kama uko bado uko msichana mdogo, ukaanza kuambia wewe ni mbaya, wewe una sura mbaya, wewe haufai, vinakujenga sana kichwani, vinakaa sana kichwani, huwezi kufanya kitu kizuri kwako, huwezi kuongea mbele za watu, unakuwa unaona kila mtu anakuona wewe ni mbaya. Lakini mimi naomba niwaambie kwamba kwenye hii dunia hakuna mtu mbaya, hakuna mtu mzuri. Sote tunafanana, sote tuko wale wale, kwa sababu mwisho wa siku tunazikwa sehemu moja ambayo ni kaburini, tunafukiwa na udongo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anafukiwa na dhahabu, hakuna mtu ambaye sijui anafanya nini. Hata uwe mzuri kiasi gani, uwe sijui ukoje kiasi gani, sote tunafukiwa na udongo, sote ni wale wale. Na kitu kingine wapenzi, hakuna binadamu ambaye anaweza kumuita mwenzake ni mbaya. Ukiona wewe umemuita binadamu mwenzako ni mbaya, maana yake na wewe ni mbaya, kwa sababu sote ni sawa, sote ni binadamu, tuna moyo, tuna viungo vile vile, tofauti ni sura. Kwa hiyo huwezi kumuita binadamu mwenzako ni mbaya. Na ukiona mtu amekuita mbaya, anakusumbua sana, sijui wewe una sura mbaya, wewe sijui una vitu gani, ujue huyo mtu hayuko sawa. Kwa sababu mtu hawezi kuwa sawa kichwani, unamuita mwenzako ni mbaya. Huyo mtu atakuwa anasumbuliwa, labda ana confidence nzuri ya kuongea vizuri na watu, au ana vitu vinamsumbua kichwani mwake, ana mawazo mengi kichwani mwake. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kusema mwenzake ni mbaya. Ukisema mwenzako ni mbaya, maana yake na wewe ni mbaya, okay? Na kingine ambacho unapaswa kujua wapenzi ni kujijua we mwenyewe. Ukishajijua we ni nani, hiyo inatosha. Na ukishajiheshimu na kujipenda inatosha sana sana sana. Na namaanisha aje kwamba mtu kujipenda? Ushaona mtu anafanya operation, labda anaongeza maziwa, anaongeza sijui makalio, anapanua midomo, ana sijui fanya pua iwe ndefu, lakini mwisho wa siku anajiua, au mwisho wa siku anaona labda kuna kitu ambacho hajananili, yani kuna kitu bado kinakosekana kwenye mwili wake. Ni kwamba ambacho kinakosekana ni kujipenda we mwenyewe, okay? Hivi vitu vyote tunavyofanya, kuna mtu mwingine anafanya maziwa makubwa, matako makubwa ili watu wengine wampende, lakini anasahau kwamba mtu wa kwanza ambaye anapaswa kumpenda ni yeye mwenyewe. Unapaswa ujipende wewe mwenyewe. Ukishajipenda wewe mwenyewe, vitu vingine havijalishi, vitu vingine havina, yani sio vitu vikubwa sana. Kwa hiyo kujipenda wewe mwenyewe na kujijua. Na kitu kingine wapenzi, sote tuko wabaya, sote tuko wazuri kwa machoni mwa binadamu, okay? Macho yetu yanaangalia tofauti na yanajaji tofauti. Mimi naweza kuwa namwangalia mtu nikamwona huyu mtu ni mtu wa kawaida, na kuna mtu mwingine naweza nikamwangalia nikasema huyu ni mtu mzuri, lakini kuna mtu, yani kwa mfano iko hivi. Sasa hivi simekaa mimi hapa niko naongea na nyie, kuna mtu yuko ananiangalia sasa hivi anasema Bariki ni mbaya, kuna mwingine ananiangalia anasema Bariki ni mzuri. Kwa hiyo yani macho yetu yanaangalia vitu tofauti na kila mtu anaona vitu tofauti. Na kingine wapenzi, nikisema kwamba unapaswa kujipenda ni kwamba sote tuna kasoro. Hakuna mtu ambaye yuko perfect kwenye mwili wake, okay? Sote tuna kasoro, na ni kitu muhimu sana ni kujifunza kuishi na hizo kasoro zetu. Kwa mfano kama mimi nikijiangalia kwenye kioo, ninaona mara nyingi nilikuwa naongea naona mdomo wangu umepinda. Na saa nyingine labda nyie hamuoni kwamba mdomo wangu umepinda, lakini mimi naona. Lakini nimejifunza kwamba kuishi nacho kwa sababu sio kwamba ni kilema kikubwa, sio kama ni kitu ambacho kinanisumbua, hapana. Yaani ni kujifunza sana kuishi na ulemavu wako au na vitu vyako ambavyo haufurahi kwenye mwili wako, okay? Vipende jinsi vilivyo, kwa sababu yani Mungu ndiye amekuumba jinsi ulivyo, okay? Kwa hiyo vitu vidogo visikusumbue. Kwa mfano kama mimi na kigugumizi, na kigugumizi mara nyingi huwa kinasumbua sana. Kama mtu unaongea na watu ambao wajui, unashuka kigugumizi sana. Lakini sikupenda sana kunyamaza au nikiwa sehemu najificha nisiwe naongea, hapana. Huwa naongea, nikishuka na kigugumizi mtu akinicheka ni shauri yake, sio shauri yangu mimi. Na nimejifunza kuishi nacho kwa sababu yani ndio kitu ambacho ninacho mimi mwenyewe na siwezi kukitoa, ni kitu changu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ukijijua kwamba Hivi vitu nilivyo navyo ni vitu ambavyo viko tu kwenye mwili wangu, yani viko na mimi, sina haja ya kuvitoa. Unakuwa unavikubali zaidi kuliko kusema hii kitu mimi pua yangu sijui ikoje, lazima niitoe, lazima niipunguze. Hapana. Vijue vitu kwamba una mapungufu fulani na yakubali mapungufu yako, kwa sababu kila mtu ana mapungufu. Hakuna mtu ni mzuri 100%, hakuna mtu yuko perfect 100%. Sote tuna mapungufu, okay? Na kingine wapenzi ni kujiheshimu wewe mwenyewe. Na tunarudi pale pale kwamba ukiwa unajiheshimu mwenyewe, maana yake unajipenda, unajijali, unapenda mwili wako jinsi ulivyo, unapenda sura yako ilivyo. Hata mtu mwingine akikwambia wewe ni mbaya, unakuwa unajua kwamba huyu tu anaongea au tu, yani unakuwa tu unampuuzia. Na jiwekee heshima kwamba huu ni mwili wangu na uheshimu, kwa sababu tumepewa mwili mmoja na huo mwili ndio mtu lazima ukue nao hadi uwe mzee, hadi uage dunia. Kwa hiyo heshimu mwili wako, utunze vizuri, kwa sababu una mwili mmoja, sio kama unaweza kubadilisha mwili ukapewa mwili mwingine, hapana, okay? Na kingine ambacho napenda kuambia watu kwamba kila mtu ajue ni kwamba kuwa mzuri wa roho, usiwe mzuri tu wa sura. Unaweza kuwa tu mzuri wa sura, lakini hii sura inahesabika tu hapa duniani, okay? Kama mtu unaamini kama kuna Mungu au labda una dini gani, unajua kwamba ipo siku nitakuja kuaga hii dunia, au ipo siku mimi ni yule mtu ambaye naamini kwamba vitu ambavyo nafanya, kama nitafanya makosa yote nitakuja kunirudia hapa hapa duniani, nitakuja kulipwa hapa hapa duniani. Kwa hiyo usifocus sana kuwa mzuri wa sura, focus sana kuwa mzuri wa roho. Kuwa na roho nzuri, labda saidia watu. Mtu ukisema kusaidia watu sio lazima usaidie mtu na mamilioni na mabilioni, hapana. Unaweza kuwa na nguo hazikutoshi ukampa mtu, manake hicho umefanya kitu kizuri, umekuwa na ule uzuri wa roho, okay? Na usifanye kitu ili watu wakusifu, hapana. Fanya kitu kwa moyo wako wewe mwenyewe, kwa Mungu wako. Ukisaidia mtu, sio kama unasaidia mtu ili mtu akushukuru, ili kila mtu akuone wewe sijui unatoa misaada, hapana. Wewe saidia mtu kwa sababu ni wajibu wako wa kusaidia watu, pia ni wajibu wako kwamba unatenda kitu kwa Mungu, sio kama unatenda kitu kwa binadamu. Kwa hiyo focus sana kwenye uzuri wako wa roho, usifocus sana kwenye uzuri wako wa uso, okay? Kwa sababu huu ni uso, lakini hatujui pale tunapoaga dunia tunaenda kufanya nini, au tunaenda wapi, au sijui tunakuaje. Kwa hiyo malipo yote ni hapa hapa duniani. Wewe ukifocus sana kwenye uzuri wako wa sura ukasahau kwamba una roho, kwa hiyo hiyo itakuwa haihesabiki. Mimi ninavyojua kwamba uzuri wa roho ndio unahesabika sana kuliko uzuri wa sura. Kwa hiyo wapenzi, hivyo vitu ndio ambavyo mimi nilikuwa napenda kuambia kwamba kujua thamani yako. Mtu yote akuita wewe ni mbaya, usijali, usihofu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kumuona mwenzake ni mbaya kama yeye ana kasoro, okay? Kwa hiyo zingatia hivi vitu vyote, jipende, jiheshimu na jijue. Ukishajua hivi vitu, hakuna mtu yote ambaye atakuangusha chini, hakuna mtu yote ambaye atakwambia wewe ni mbaya, hakuna mtu atakwambia wewe haufai. Okay, wewe ni mzuri, hivyo hivyo jinsi ulivyo na mapungufu yako, wewe ni mzuri. Kila mtu ni mzuri kwenye hii dunia, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo wapenzi kwa leo. Msisahau kulike hii video na kutoa maoni yenu kuhusu hii video, na tutakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa elimu.